Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Is me and mine, Jen Man, triple conversation, double remind. Hii hapa ni Simulizi na Sauti, Jan Conversation ndo kitu kinachohusu, na huwa ni nadra sana mimi kuniona hapa, lakini ukiniona hapa ujue basi nina kitu cha kipekee sana, na ninaye msanii kutokea Burundi ambaye kwa sasa makazi yake ya kimuziki ni nchini Kenya. Upo Kenya kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Kenya kwa miaka 6.
Miaka 6. Naitwa Mr Focus 5G.
Yeah.
Nimekuwa nikizizungumzia baadhi ya kazi ambazo amekuwa akiziachia na ni nzuri sana. Huyu jamaa ni mtaalamu wa matumizi ya lugha ya Kiingereza, Kiswahili na pia Kifaransa na Kiburundi, na kazi zake nyingi kwa asilimia kubwa hizi ndizo lugha ambazo amekuwa akizitumia. Yote yote tu ni kulitafuta soko la kimuziki katika mazingira mbalimbali, hasa watumiaji wa lugha husika. Mambo vipi Mr Focus 5G?
Poa sana, Mr.
Karibu Tanzania.
Giant. Thank you so much, brother.
Hii ni mara yako ngapi kuwa hapa, kuja Tanzania I mean?
Kuja Tanzania huwa napita tu, nimezoea kwa kupita, lakini sijawahi kukaa. Ndo mara ya kwanza mimi kukaa Tanzania sasa.
Unaonaje mazingira ya Dar?
Dar es Salaam freshi, kasoro joto tu.
Au sio? Joto.
Yeah.
Hivi ni vitu ambavyo huja experience ya.
Yeah, joto iko mingi sana.
Okay.
Yeah.
Ni kwa muda gani umekuwa ukijishughulisha na swala la muziki moja kwa moja?
Ni muda mrefu.
Okay.
Ni muda mrefu kabisa, lakini kuichukulia kama kazi haina muda. Ni a very soon. Lakini kama mziki nimefanya muda mrefu sana, toka nikiwa sijui na miaka 15.
Uligundua vipi kwamba una kipaji cha muziki?
Niligundua tu kwa sababu nilikuwa naimba sana, nilikuwa na kariri ngoma za watu sana. At the end of the day kila mtu akakuwa ananiambia, akakuwa ananiita msanii.
Okay.
Yaani unaona wewe ni mdogo lakini unaitwa msanii, msanii, msanii. Nikaona okay, let's do it.
No.
Nikapambana na nikajifunza baadhi, nilikuwa rapper. At the end of the day nikawa msee wa kuimba. Yeah.
Ni kipi ambacho kilikubadilisha kutoka kurap mpaka kuwa mwimbaji?
I guess soko,
Yeah, check it. Rex, I mean, Rex, yeah.
I guess soko la pale Burundi lilikuwa aliko sana kwenye hip hop.
Okay.
Yeah, nikaona ni vizuri nikiswitch. So nikaswitch tu kwa kuimba, yani nikawa singer.
Okay.
Yeah.
Oh, okay, umetokea Burundi kwa sasa hivi upo Kenya na shughuli zako za muziki kwa asilimia kubwa ni nchini Kenya. Nataka kufahamu ni kwa nini iko hivi yani? Kwa nini hujakaa moja kwa moja Burundi?
Burundi ni nyumbani, and that's why nilikuwa huko hivyo, just because kupush kazi zangu. Haiwezekani tu Kenya ndo wanisikie ama Tanzania tu ndo wanisikie, itabidi pia huko Burundi wanijue kwanza.
Yeah, okay.
Kwa hivyo Burundi nilikuwepo kule kwa muda kwa kupush kazi, lakini sasa hii niko hapa Bongo.
Uko Bongo.
Yeah.
Okay. Una kazi yako mpya inaitwa Gimme Love. Hii ni official music video.
Sure.
Na hii ni kazi ambayo inapatikana kwenye EP yako inaitwa Focus, EP yako ya kwanza.
Sure. Sure.
Ni kwenye EP na tracks takriban 5, si ndio?
4.
4.
Yeah.
Hii ndio video ya kwanza.
Hii ndio video ya kwanza na mafans wako tu ready because kuna zingine zinakaa.
Why Gimme Love video na sio zingine kwenye track? Kwa nini umeanza nao hii?
I guess ni ratiba na gisi mafans walikuwa wakirequest. Everyone alikuwa ananiambia give me love. Yani nilikuwa napata comments mingi wananiambia give me love, tunapenda give me love, tunapenda give me love. Kwa hivyo nikaona si mbaya ikianza, ikifungua.
Okay.
Kwa hivyo yenyewe ndio inafunga mwaka sasa.
Okay.
Yeah.
Kwa kama ndio mara yako kwanza hiki ambacho unakitazama ama msanii huyu ndio umemtazama kwa sasa, inapaswa mfuatilie vizuri sana, na hii ni kutokana na talanta muziki alionayo. Gimme Love official music video imetoka, ni mpya kabisa, licha kwamba inapatikana kwenye EP yake ambayo ina muda kidogo tangu kutoka kwake, lakini kazi nzuri.
Sure.
Umbo umetumia Kiswahili, umetumia Kiingereza.
Yeah.
Hapo mwanzo kipindi na kufanyia introduction nimesema ni msanii wa muziki ambaye anaweza kutumia lugha mbalimbali, Kifaransa, Kirundi, Kiswahili, Kiingereza.
Yeah.
Nataka kufahamu ni kwa nini maamuzi yao umekuja nao hasa kwenye sanaa yako, kwa sababu ni tofauti sana kwa wasanii wengi kuona wanaweka nguvu kwenye lugha moja kuweza kuzoeleka na kadhalika, lakini kwako imekuwa ni tofauti. Why?
Nataka nikuwe hivyo hivyo tofauti.
Yeah, I just want to be different.
Okay.
Kwa sababu tunapofanya music lazima ukuwe na art fulani yenye Mungu amekupatia kama secret maybe for you. Unaona? For me si secret tena, but naiweka wazi.
Okay.
Me, I want to be different. Nataka nikuwe nikiimba hizo lugha tofauti because mi si msanii wa Burundi ama Kenya ama wapi. Mi ni msanii wa dunia, dunia mzima.
Okay. Lugha ipi ambayo una enjoy zaidi ama uko comfortable zaidi ukiitumia kwenye kazi zako?
Zote zote niko fresh.
Zote. Na unazimudu vizuri. Unajua kwenye muziki kidogo utakuwa unagusa hapo unagusa hapa kiasi kwamba ni rahisi mtu kusema huyu anazimudu lugha hizi, lakini kumbe maneno machache machache.
Yeah.
Wewe hizi lugha zote unazimudu vizuri.
Yeah, niko fresh, niko safi kabisa.
Nataka kidogo wapatie kionjo cha namna ngoma yako inavyo sound ya Gimme Love ambayo sasa hivi umeweza kuachia video yake.
Hiyo Gimme Love.
Nataka yeye tupe kionjo kidogo.
Okay.
Yeah.
Yeah, nimezunguka kila kona, mrembo kama we sijamuona, kama reli ishafika Kigoma, I no go nowhere baby. Kwako nimefika, nimeoza kabisa, nimebaki na mifupa tu. Mapenzi unayonipa yanikosha mtima, mini wako nawe wangu tu. No more mistake, staki nikukose, tudumu milele. I'll be right there, me and you my baby, tuishi milele. Yo, Gimme Love inapatikana kwenye EP.
Kazi hii ambayo tunaizungumzia hapa na kuwekea link kwenye description uweze kuitazama na kuenjoy kile ambacho kinaonekana. Sasa hebu tuzungumzie video moja kwa moja.
Sure.
Hii video umeshoot wapi?
Nimeshoot Burundi, Bujumbura na mikoani ya Burundi.
Ya huko kwa Burundi.
Yeah.
Mara nyingi nimekuwa nikizizungumzia kazi zako ama kuzi break down, huwa unaniambia production mara nyingi huwa unafanyia Burundi hata video, licha kwamba makazi yako ni Kenya, ina unasafiri kwenda Burundi.
Yeah. Ni Kenya, yeah.
Kwa nini iko hivi? Kwa sababu kwa nchini Kenya kuna watayarishaji wengi wa kimuziki, kina Motive Didon, Sat B, sijui kina wengi sana.
Kweli kweli. Sure.
Kuna music video directors wazuri.
Wapo wengi sana. Yeah.
Why wewe licha kwamba makazi yako ni Kenya, lakini nguvu yote upande wa production kwenye audio na video ni Burundi?
Nishafanya kazi na Wakenya wenzangu. Ngundira nimeishutia Kenya.
Okay.
Wanda nimeishutia Kenya.
Yeah. And production audio, upande wa audio?
Umeona? Audio Burundi, video Kenya.
Okay.
Sasa that's why I said mi niko complicated.
Okay.
It's hard kuni understand. Naweza nikaongea kitu kwa kuja uki understand maybe after some hours.
Okay.
Kufanya hivyo ndo ile ile tulisema kuwa different.
Okay.
Mi najaribu kuliteka soko la pale nyumbani Kenya na najaribu kuliteka soko la nyumbani Burundi. Na najaribu kuliteka soko la nyumbani Tanzania. Najaribu kuliteka soko la East Africa.
Okay.
Umeona? So ili niiteke East Africa kiurahisi, itabidi nifike kule ni experience life yao. Hawa watu wako aje? Hawa watu wanaishi aje? Wanafikiria aje? Vitu kama hivyo ndo huwa inanipeleka zaidi kwenda nyumbani na shuti, narudi tena Kenya na shuti, then nakaa chini na compare, wapi ndo wapi, wapi ndo best, unaona? Yeah. Kwa sababu kwa sasa sijasema ati niko na yule director mmoja mwenye tunaweza kuwa tukafanya kazi na yeye most of the time, kila video iwe yeye iwe yeye, no.
Okay.
Saizi sina kabisa. Mi na work na yeyote.
Director hii video ni nani?
Yeah, Gimme Love, HG Created.
Yeah. Umeshafanya naye kazi zaidi ya moja before hapo?
Yeah, alifanya Umbwa X.
Kama kazi ipi? Okay, okay.
Yeah, alifanya Umbwa X Celebrate.
Nyingine?
Yeah.
Oh. Ni video kali yani. Mimi napenda kile ambacho ninakiona.
Okay.
Kazi zako mara kadhaa ama kwenye videos huwa naona huwa hupendi kuhusisha watu wengi sana. Maybe kulingana na kazi ya kimuziki ukiachana na Mbwa X kidogo ambao uli involve dancers na nini, lakini ukiangalia Gimme Love na kazi zingine za kimapenzi huwa naona mara nyingi unatumia, yani ni wahusika sana, video vixen, wewe na watu wachache sana, kitu ambacho ni rahisi kwa mtu ambaye anatazama kufocus ama kuenjoy kile ambacho una deliver moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Nirudi kwenye swali langu sasa.
Okay.
Gimme Love ni wimbo ambao una maudhui ya kimapenzi, si ndio?
Ndio. Yeah.
And kazi zako nyingi huko ndiko sehemu ambako umeweza kuweka nguvu kubwa sana. Why sasa nataka in general, why waimbaji huwa ni rahisi zaidi kwenye tungo za kimapenzi kuliko kazi zingine?
Mapenzi.
Ukiona unagusia si maisha na nini, vitu vya kugusa sana.
Alright. I don't think hiyo ni kweli, kwa sababu mi nafanya mziki wote.
Like sahii kama ngoma zenye niko nazo, naweza nikasema ngoma zenye nimerecord 40% ni za maisha, motivation, inspiration, vitu kama hizo.
Lakini 6
Hiyo ingine 60 tunawekea kwenye mapenzi.
ni mapenzi. Unaona mzani kuna sehemu umeelemea.
Yeah, yani umeelemea kwenye mapenzi.
Hivi tungo za mapenzi huwa ni rahisi kidogo kuna nia kupatikana kwenye uandishi, eh?
Nadhani ni situation zenye tunaishi emo ndo zenye watu tunajifunza yeko sana, kwa sababu most of the time utakuta watu badala aliye na maisha iko nalia na mapenzi.
Ndeto. Okay.
So afu unaangalia, okay, kama mtu analia na mapenzi, let's do this. Tukue tunaandika ngoma za mapenzi, kama ameumizwa tufanye kitu kama hicho ya kuumizwa, breaking song, then kitu iende mjini hivyo.
Kwenye Gimme Love ni single ambayo unamzungumzia mrembo ambao uko naye kwenye mahusiano and then unampa ile 5 star, like yani unampa hadhi, unaonesha namna gani ambavyo unampenda na nini.
Yeah, she's the only one. Sure.
Unajua nyie wasanii bana, sometimes huwaga mna nini, yani unazungumza kitu ambacho una experience ama tu ni ile una share tu moments za watu na nini. Nataka nifahamu kwa upande wako, hii ni story ambayo inakugusa moja kwa moja wewe ama ni ilikuwa ni uandishi tu?
Gimme Love ni story inanihusu mimi kwa sababu hainihusu mimi indirect, but ilikuwa
Okay, ulikuwa na mpenzi akakupagawisha.
nilikuwa na mpenzi, ni mapenzi kama hayo kweli, nikayaona nikasema da, kweli huyu she's the number moja. But at the end of the day hii mapenzi ni ile ile tu, hatujui mapenzi definition yake.
Mlishia wapi? Mlishia wapi?
Mapenzi ilikata tu bro.
Alikuacha huyo, alikupiga
Aliondoka, alienda mbali, alienda away from me, so understand demu akishakuwa mbali na wewe, what's going on?
long distance relationship mkaishindwa hiyo.
Yeah, long distance relationship ni challenge kwa wamoja wetu sisi. Yeah.
Okay. Umetua nchini Tanzania kwa sasa hivi, una muda kidogo kama ulivyoniambia.
Ndio.
So kwa Tanzania ni kitu gani ambacho kimekufanya kuja kuweka kambi huku?
Kwa Tanzania nilitaka kujifunza kwa sababu nilitaka kuja huko na nifanye kazi na producers tofauti na nijifunze kupitia wasanii wenzangu, nifanye kazi na maproducer na nijifunze mengi kupitia pia maproducers.
Okay.
Kwa hivyo ni vizuri sana nadhani kutembea, kwa sababu ukiexplore, the more explore, the more mind yako inakuwa open, right? Kwa hivyo saizi Tanzania ni mambo mengi niko najifunza, na soon as possible mtakuja kuona matunda ya mimi kuwa Tanzania.
Najua unafanya pia. Tutegemee projects mpya kutokea Tanzania. Means tayari umekwisha kufanya kazi na baadhi ya producers na wasanii, sio?
Yeah, kuna collab pia zipo hapa.
Okay. Hilo ni
I guess mtazisikia tu, even if see this year, but next year I guess everything itakuwa fresh.
unajua kwa Afrika Mashariki soko la muziki kutokea nchini Tanzania ni kubwa.
Sure.
Wasanii wengi wamekuwa inspired sana na namna ambavyo makubwa amekuwa akifanya na wasanii wa hapa Tanzania.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu kwa upande wako, wasanii gani wakubwa ambao umekuwa ukiwafuatilia na sometimes unatamani kuja kufanya nao kazi siku moja kutokea hapa Bongo?
Wakubwa, namfuatilia Alikiba sana.
Yeah. Okay.
Yeah, namfuatilia Diamond, Harmonize, kuna Marioo.
Okay.
Yeah, wapo wengi hapa. Wapo wengi wanawafuatilia sana, kina Kontawa, kina Kusa,
Yeah.
kina Fina, Nandi.
Wewe wasanii wa hip hop vipi? Wasanii wa hip hop wafuatilii kwani?
Wasanii wa hip hop nawafuatilia Weusi.
Okay.
Nafuatilia Weusi sana sana. Nadhani hao ndo ma hip hop artist wenye nasikiza sana.
No.
Weusi.
Na kwa soko la muziki la Burundi, wasanii gani ambao wanafanya vizuri zaidi kule kwenu?
Wasanii wanaofanya vizuri ni wengi, hata siwezi nikawasema kwa sababu
Kutokea Tanzania, I mean.
yeah, wapo wanaofanya vizuri wengi. Yeah, lakini tukianza kuwataja saa hizi hatutamaliza kweli, ni wengi.
Umekuwa ukijishughulisha na muziki serious kwenye miaka hivi karibuni, hasa uwekezaji kwenye audio, kwenye videos.
Ndio. Ndio.
Nataka nifahamu kwa upande wako, unaiona marriage yako kwa sasa hivi ipo wapi toka Mr Focus maybe miaka miwili mitatu ya nyuma na mpaka sasa, na unajiona ukielekea wapi?
Mr. Focus wa saa hii ni wa tofauti sana tukijaribu kulinganisha na wa kitambo, kwa sababu kitambo pale nadhani nilikuwa sijakuwa serious sana na mziki, but for now niko fresh na Mziki ndo umeniweka, nimeuchukulia kama kazi na umeniweka kweli, na nitazidi kuupambania na nina imani mbele ni pazuri tu, kwa sababu hata mabadiliko day in day out people wanaona jinsi mtu anaenda na change ni nini, kwa hivyo tu wanizingatie tu.
Okay. Okay.
Yeah.
Tulipata EP yako ya Focus, mapokezi yalikuwa ni mazuri. Kumwona msanii ambaye anakuja kuja na compilation ya tracks 4 mpya na sasa hivi umeweza kuweka nguvu upande wa video.
Yeah.
Inaonyesha library yako ni kubwa sana. Library ya muziki wako ni kubwa sana. Vipi, tutegemee siku moja kuja kupata album ama mwendelezo wa EPs ama vyovyote vile?
Album na I guess ni ndoto ya kila msanii. Album lazima itakuwepo siku moja. Album itakuwepo.
Lakini haijulikani ni muda mwaka gani.
Mnipe tu time. Haijulikani time, but mnipe tu time, najua itakuja kabisa. Yeah.
Challenge ipi ambayo unaipitia wewe kama star wa muziki? Kitu ambacho maybe kipindi ambacho hujaona umaarufu ulikuwa utegemei kabisa.
Maybe niseme kuna vitu zenye sifanyi. Kuna vitu mingi zenye sifanyi zenye mi natamani nataka kufanya, unaona, lakini haiwezekani.
Okay. Kama vipi?
Unajua nimetamani hata kutembea hivi na mguu streets, yani unakanyaga hivi huko unatembea fresh, yani kawaida. Nimetembea kucheza mpira barabarani, naona hiyo life.
Yeah.
Hizo zote ni vitu zenye natamani but haziwezekani for now. So I guess challenge nayo ilikuwa ni phone. Nimekuwa mvivu na simu sana because of maybe tuseme messages zimekuwa mingi and everyone akikuona uko online anajua una chat.
Okay.
Kwa hivyo inakuwa tricky sana hata mimi kuwa karibu na simu, naiweka mbali kidogo sometimes. Yeah.
Asante sana. Huyu ni Mr Focus 5G kutokea Burundi. Ana kazi yake mpya inaitwa Gimme Love ambayo nakuwekea hapo kwenye description link uweze kuitazama, na pia it's your time kuweza kumsupport. Ana kazi zake nyingi ambazo ameziachia before, ana EP na kazi zake za nyuma, na anafanya sound tofauti tofauti za muziki ama piano, zouk, bongo flava na kadhalika. So utaenjoy compilation ya genre zote ambazo anazifanya ujamaa. Hii ilikuwa ni Gen Conversation with me, Gen Man Jacob Medic Zedek.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.